Mtazamaji wa Alfa TV, karibu sana kwenye mahojiano ya ana kwa ana. Kama ambavyo wanafahamu, dhamira yangu mimi ni kuhakikisha na kusogezea wasanii wote wanaopatikana ukanda huu wa kusini, unaweza kuwafahamu na unafahamu kwa magoma yao ambao wao wanayafanya. Na siku ya leo nimekuja kupoa sehemu ya Ushuani hapa inaitwa Green View Garden, moja kati ya maeneo mazuri ambayo yanakufanya wewe uweze kupoa kwa sababu unakuwa Mnyamwezi ukiwa maeneo haya Kinyamwezi, mazingira rafiki, sijui vizuri. Zuri zaidi ni kwamba ubaridi ni mwingi sana kwenye eneo hili. Yes, issue ya msingi ni kwamba kitu ambacho kimetuleta hapa leo bana, tutakuwa na interview na moja kati ya wasanii wa Bongo Flava, lakini pia ni miongoni mwa maproducer wazuri sana ambao nao pia wanatengeneza mziki mzuri mno. Niko naye kwa siku hii ya leo.
Kama ni waganga nishamaliza, ini bara visiwani nishamaliza, kumbe napoteza muda na washenga wawili wawili, nje mzuri ndani mkuda, mwanamke gani umekosa siri? Iye, kichwani nilidhani nimepata zali, anangojea treni niko bandali, bado namiliki Phoenix unataka gari, asikuwezi maisha yangu mijalala, nilikuamini utosumbua, aona nakosa kulala, kwa shingo pande shika barua ukajifunze, ukitimu utarudi ama utaniacha, kajifunze. Kajifunze kumtunza mume natakiwa iweje, kajifunze, kajifunze kuvumilia hata maisha yaweje, kajifunze.
Yo, it's your boy Liz Nation. Hala.
Niko na ndugu yangu anaitwa Liz Nation, Beat by Nation, ndio niko naye kwa siku hii ya leo. Tutazungumza naye mambo kibao. Ah, mzee, mambo vipi?
Eh, bwana kama kawaida ni aje?
Harakati zingine nakuaje?
Mungu ana bless sana.
Unyama ni mwingi kitambo hivi.
Kabisa. Eh, yeah.
Mara mwisho kupiga story kama hivi ilikuwa mwaka gani hivi kama unakumbukumbu vizuri?
Oh, nimesahau kidogo.
Muda nakumbuka nilikuwa kwenye radio moja hivi, nakumbuka kama sikosei, kwenye kipindi kimoja hivi tulibonga mambo mengi sana baba.
Kitambo. Yeah, kabisa. Kabisa, kabisa, yeah. Kitambo. Kitambo sana, yes.
Sasa leo mimi natamani kwa sababu tumekuja kupoa, au sio?
Yeah. Yes.
Hatutaki kuwa na vitu vigumu vigumu. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo nitatamani kuvifahamu kutoka kwa Liz Nation au Nation, Beat by Nation.
Kabisa.
Hivi Liz Nation ni nani? Beat by Nation ni nani?
Liz Nation ni msanii, Beat by Nation ni producer.
Tuanzie hapo. Sehemu gani ambayo una enjoy zaidi kati ya hizo mbili?
Kote.
Kwa maana
Yaani nikiwa producer na enjoy, pia nikiwa kama artist na enjoy vile vile.
ongeza sauti kidogo hapo, sijaelewa.
Yaani nikiwa kama producer, nikiwa na producer, haijalishi ni nyimbo yangu ama ya mtu mwingine na enjoy.
Okay.
Lakini vile vile nikiwa nikisimama kama msanii sasa naimba, so producer pia na enjoy.
Okay.
Yeah.
Okay, ni moja kati ya ngoma ambayo sio mimi tu, hata wadada pia wanaikubali sana.
Kabisa.
Idea ya okay ilikujaje ile?
Idea okay kuwa ni issue ambayo ilitokea kwa mtu ambao wa karibu yangu, ni rafiki yangu. Ni jina kidogo nitakuwa ngumu kulitaja, lakini yani nilivyoimba ile nyimbo asilimia 99 ya maudhui ya mule nyimbo ni ya ukweli kabisa.
Yeah. Okay.
Na ndio maana ni kitu ambacho mtu akisikia, maanake ni wengi ambao inawakuta vitu kama vile, yes. Kwa hiyo ile ni idea ambayo nimeitunga kupitia kitu ambacho kimemtokea rafiki yangu. Yeah.
Nikiwa na 15,000 kwa Liz na rekodi ngoma na kwa Beat Nation na rekodi ngoma nini fresh inatoka na fresh kila kitu beat nini nini fresh, au sio?
Hakuna kitu kama hicho.
Ukweli upoje?
Au kweli kwa mimi, kwa upande wangu, kama mtu atakuja na beat, nasema hivi kwa upande wangu, yani kama ni msanii amekuja na beat yake, yeye atachangia shilingi 45,000.
Weke vizuri mic hivi. Okay. Hapo amekuja na beat yake.
Lakini beat yake maana yake yani issue ni kwamba kitu kimoja ni 45,000. Lakini kuna ile kusaidiana kwamba mdogo wangu vile ile ipo, lakini sio kufikia 15,000, sio 20,000, hapana, hamna kitu kama hicho.
Okay.
Kwa mimi binafsi. Yeah.
Liz arekodi bwana ngoma za Doxy. Sio kwa nini?
Lizi?
Arekodi yule nani Beat by Nation, si ndio? Arekodi kabisa ngoma za Dogs. Hatujawahi kusikia ngoma ya Dogs na nani na inapiga pale Beat by Nation.
Ah, sio kweli. Sio.
Ukweli upoje?
Ya kitu ambacho wakifahamu mimi ni na jingo mbili tofauti kwenye upande wa production, maana yake kuna hiyo Beat by Nation ambayo inasikika kwenye flavor tu, lakini kuna utaisikia sauti ya kike inasema Liz Nation, hiyo utaisikia kwenye singeli.
Okay.
Umeelewa? Sasa kama ukisikia hiyo Liz Nation ukianza kumfuatilia Dox, maana yake nyimbo ambayo watu wameanza kumfuatilia kumtukana mwenzio sio poa.
Zamani ilikuwa unyama zamani.
Ukiachana na hiyo kuna Cleventenga, kuna Sekedebwa. Hizo zote hizo maana yake ni mimi.
Okay.
Kwa hiyo watu wakisema au ukisema kwamba Lizi amfanyii Dox hicho kitu sio kweli.
Au tuseme tu Lizi na Dox kama wako vizuri.
Hakuna hicho kitu. Mimi niko naye fresh na kitu ambacho mimi na respect kutoka kwa bwana Dox ni mtu ambaye yani kwa sababu mimi si nianze wapi? Naweza nikasema kwamba mimi nilivyo, naweza nikasema na akili zangu zipo tofauti kidogo, kwamba kuna baadhi au kuna watu wanaamini kwamba mtu fulani asipofanya kazi na mtu fulani basi awe na ugomvi na mtu fulani. Hicho kitu hakuna. Yaani kwamba kwa upande wa Dox mimi nimefanya kazi naye, amefanya kazi na Joba, amefanya kazi na Idi, amefanya kazi na Spizi, lakini hao wote hata sasa hivi anafanya kazi labda kwa Idi sio kwa nani, lakini hao ambao hawafanyi nao kazi kwa muda huu anawapa heshima yake hapo vile vile. Na anapohitaji kufanya kazi anaenda anafanya. Umeelewa? Kwa hiyo na hivyo pia mimi nimemfanyia kabla hajaanza kufanya kazi na mtu mwingine, nimemfanyia, lakini haina maana eti kwa sababu sasa hivi sijamfanyia hizi kazi za karibuni kwamba mimi na yeye tuna ugomvi au kuna tofauti yoyote. Hakuna hicho kitu, na anapohitaji kufanya kazi anakuja, na hata pale pia zipo collab ambazo zina wasanii wanakuja, anahitaji kufanya kazi na Dox, nampigia, anaingia, wanaelewana, tunafanya kazi na mambo mengine yanaendelea.
Kuna kitu gani ambacho ulikisikia kwa watu kikikuhusu wewe, yani watu wakawa wanakuzungumzia wewe vibaya, sijui nani aje, kakuumiza sana, kitu gani?
Kwenye yani wananizungumzia na mimi nikasikia au nikawakuta na
au ukawakuta wanakuzungumzia.
Da, ili swali bwana naulizwa leo mara pili, lakini kwa ufupi mimi sijasikia. Lakini kama ningesikia pia ningesema. Yeah.
Ukisikia hivi kwa watu kwamba mwanangu.
Sasa hapo inategemea hicho kitu ambacho ananizungumzia ni kipi cha kunijenga. Unajua binadamu hatujakamilika. Inawezekana pia kitu ambacho anakisema ni kweli, kwa hiyo inabidi nichukue kama ni funzo pia, kama ni cha kujirekebisha basi nijirekebishe.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama itanikata vile, kikubwa tu nitajua kwamba wananizungumzia, basi kama ni cha kujirekebisha nitasema kumbe hichi kibaya, basi nitajirekebisha.
Lizi akikaa Nachingwea na akienda Dar es Salaam, eneo gani ambayo anahisi yeye atafanya kazi kwa uhuru na kazi zake zikaonekana zaidi?
Yaani kwa pointi gani yani hapo?
Kwa upande wa produce na upande wa kuimba.
Yani mimi kitu ambacho ninacho kichwani mwangu ni kwamba yani kwenye upande yani kuendelea, si ndivyo? Sasa hapo mimi naamini, mimi ninachoamini ni kazi tu kwa mzuri. Yani haijalishi nipo Dar, haijalishi nipo Nachingwea, kikubwa kufanya kazi, kwa sababu tumeona watu wengi wapo kwenye miji yao wanafanya kazi vizuri, inatokea kwamba hata hao waliokuwa huko wanakuja na wanafuata huku. Kwa hiyo hata niwe Dar niwe hapa, ni kikubwa tu ni kufanya kazi, ufanisi wa kazi, ni kujiongeza, kupenda kujifunza vile vile, kwa popote nitapokuwa. Kikubwa ni kazi mzuri, watu wakaipokea. Naweza nikawa huko watu wakanikubali vile vile, nikatamba hata huko Dar. Naweza nikawa kule vile vile.
Lizi wa ambaye anasikika kwenye nyimbo na Liz Nation yule ambaye tunamuona kwenye karaoke, tunaona ni malizi wawili tofauti sana. Hii inakaaje mzee wangu?
Malizi wawili tofauti.
Yani wale ni malizi fulani hivi tofauti. Yani yule kule wa kwenye karaoke ni mnyama sana, yani anaumiza kishenzi kuliko Lizi ambaye tunamsikia kwenye ngoma kama Dipu ambaye alimshirikisha Junior, lakini pia kwenye Okay, lakini kwenye Konyo pia ni Lizi fulani hivi tofauti sana. Achana Lizi Makulialia.
Aha, hapo nimekuelewa. Yaani kwamba kwenye karaoke anakuwa analialia sana.
Mbaya sana, yani mbadi anaumiza kishenzi yani.
Yani kitu kimoja ambacho labda watu wakifahamu ni kwamba mziki wa live ni tofauti na mziki wa studio. Yani kwamba nyimbo ambayo tayari imesharekodiwa na ikatoka. Ehe, yani kwamba mziki wa live inapita hisia, yani mtu anaipokea moja kwa moja ile. Unaelewa? Lakini studio manake kuna ile kukosea, unakosea, Leo bwana, leo nimechoka na nafunga project nitaendelea kesho.
Unaanza upya.
Lakini kwenye karaoke kwamba mtu anafeel kwamba huyu jamaa mbona yani unaimba manake kwanza pale hamna autotune, hamna plug yoyote ambayo itakusupport pale, manake unaonyesha uwezo wako wewe mwenyewe. Tofauti na studio ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima utofauti uwepo. Yeah.
Na wewe una enjoy sana ukiwa kwenye karaoke au?
Yani hamna kitu ambacho kwanza ni naweza nikasema kwamba karaoke mimi inanilipa sana kuliko, yani siwezi nikasema, yani kuliko hata show za kawaida. Yani karaoke zinanilipa sana na zimenilipa sana.
Furaha iliyoje ni kwamba bado tuko hapa Green View kuhakikisha tunaendelea na kile ambacho kimetuleta. Mwanetu Liz Nation amefunguka zaidi na tunaendelea kuzungumza naye ili atujuze zaidi yale ambayo ako nayo. Sijui naweka vizuri. Liz Nation, Liz kulialia.
Yeah.
Unaenjoy sana mwanangu ukiimba nyimbo za maumivu.
Haina maana hiyo.
Kwa sababu hata kwenye singeli wewe ni kulia tu, kwa sababu singeli tunajua ni kuvaibuka tunaona.
Ila ndo watu walivyozoea kwamba kuvaibuka, lakini singeli ni mziki kama mziki mwingine, kwa hiyo unaweza ukafikisha ujumbe kama unavyofikisha kwenye Bongo Flava.
Yeah, okay.
Ila kwa sababu watu wamezoea kwamba ni vibe, lazima vibe ndio inakuwa hivyo.
Lizzy Nation, kwenye majukwaa mengi ya usanii yanaandaliwaga hapa Nachingwea, mfano kwenye jukwaa la Mwenge, lakini pia kwenye majukwaa mengine mengine pia ambao yanaandaliwaga na wasanii wanapanda.
Yes. Yes.
Mara kadhaa hatuja kuona, lakini tukikupigia simu tunasikia niko Liwale, niko wapi. Nachingwea, kwa nini mzee hatupigi show au changamoto iko wapi?
Kitu ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba siwezi nikasema mimi ni star sana au labda nimefanikiwa kwa ukubwa labda maarufu vile, hapana. Lakini kabla ya kuanza kutoniona, naona, na siwezi nikasema kwamba hutoniona, hapana. Lakini mimi ni mtu ambaye napenda sana kuwapa nafasi pia na wengine kwa sababu kabla ya hapo manake ulikuwa unaniona, kwa sababu mimi watu kunifahamu ni kwenye hayo majukwaa ya Mwenge vile vile, watu wameanza kunifahamu kule.
vijana wengine,
Unaona? Kwa hiyo inafikia hatua kwamba unaweza kaenda kwenye Mwenge unakuta ni lundo la wasanii wengi sana tu, unaona? Sasa mimi watu tayari wengine, baadhi ya watu wengi wananifahamu kwamba Lizi, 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 naona. Lakini kuna wengine wanahitaji nafasi nao pia wafahamike, kwa sababu ile ni yani Mwenge au matamasha mengi sana yanakuwa ni faida kwa wasanii, kwa sababu pale unakuwa
Kama platform fulani vya kuonyesha kwa watu.
Yani kwamba mtu akipanda pale maana anaonekana na watu zaidi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kwa nini nisimwachie huyu ambaye bado, yani kwa sababu unaweza ukamsaidia wewe, yeye ndo akawa daraja wewe kufika mbali. Unaelewa? Kwa hiyo mimi point yangu kubwa ndo iko hivyo. Haina maana kwamba eti na mara nyingi nakuwepo. Nakuwepo. Kwa hiyo inapohitajika nakuwepo, yani kwamba Basi ndugu yangu enda pale fanya hivi, huwa tunawapa nini.
Unakuwa kama backbencher hivi kwamba bwana sogea fresh.
Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba eti mimi ndo star, hapana. Haina maana hiyo, ila tu napenda sana hivyo.
Lizi anavimba sana, akikutajia bei ndo hiyo hiyo, yani hapo haipungui chochote.
Anayesema hivyo muongo sana. Muongo, yani katika watu ambao wanajitahidi sana kwa support vijana au vijana wenzangu ni mimi, kwa sababu kabla sijaanza kuwa na production mimi nimeanza kuwa msanii tu kama msanii. Kwa hiyo shuba zote za wasanii mimi nazifahamu na nimezipitia, kwa hiyo naelewa.
Okay.
Yes.
Liz Nation alitutambulishia mshikaji anaitwa Plush. Lakini siku hizi Liz Nation amemtema Plush. Hatumsikii kwenye ngoma za Plush kama Plush, hatusikii pia kwenye ngoma za Liz akizunguka na Plush. Kwenye maeneo ambayo tunakutana na Liz, tunakutana na Liz kama Liz. Plush hatumuoni, ikoje?
Hapo inabidi niliweke sawa hapo kwenye kumtambulisha Plush. Hapana. Mimi sijamtambulisha Plush.
Okay. Ila
mimi ni mtu ambaye nimemsupport Plush kufanya kazi, lakini hakuwa kama labda nimemchukua kama mimi ni meneja wake au labda yupo studio label pale, hapana. Na hata hivi ninavyoongea na wewe, maana yake Mimi muda wote saa yote, au yeye hata muda wote anapohitaji kufanya kazi na mimi ananitafuta, tunafanya. Au hata mimi nikisema labda nipo studio natengeneza beat kwamba hii hapa mdogo wangu anaweza akafanya, namuita. Yani mtu ni dogo ambaye mimi namsupport.
Yeah, okay.
Unaona, siwezi nikasema, ujue kuna vitu vingine unakuwa ni unafiki.
Sahihi.
Mimi unafiki sipendi kwamba niseme leo nitamchukua dogo ile nitamsupport atafika sehemu fulani, ikiwa mimi mwenyewe hata hiyo sehemu sijafika, huo unakuwa ni uongo.
hujafika,
Kwa hiyo ninapokuwa na uwezo, nilichokuwa na uwezo nacho ukifanya nakifanya. Kwa mfano kama kumrekodia, na uwezo huo wa kumrekodia. Kwa mfano kumpigia Mkwele kwamba Mkwele nahitaji interview na uwezo ninao, labda kupigia media fulani uwezo ninao, ndicho ambacho mimi nimekifanya. Lakini kusema labda mimi ni meneja wake au na nini, yani yule nimemleta kwamba mtu ambaye ana uwezo anaweza kasapoti kutoka pale nipo support mimi kuendelea, anaruhusiwa, lakini sijamwacha na hatuna ugomvi wowote, tupo fresh, lakini sijamtambulisha kama ni meneja wake labda mimi, hapana, hicho kitu sio, lakini nimemsupport kama ninavyosupport watu wengine.
Hivyo wasanii wa Nachingwea wapoje kwa unavyowaona wewe, na kitu gani ambacho unahisi kinasababisha wasifikie kule ambako tunakusudia wote tufike?
Yani kwa ujumla ni kwamba sisi
Sasa kuzungumza kama producer.
Kama producer sasa, cha kwanza ni kwamba tunaridhika sana au wanaridhika sana. Yani ninapozungumzia kuridhika ni kwamba na si niseme si nisemeje, si yani si elimu pia inachangia,
elimu ya muziki wenyewe.
Elimu ya muziki, kwa sababu ujue mimi nimezunguka zunguka kidogo, japokuwa sio sana. Nimepita pita baadhi ya maeneo ya huko kwetu Lindi. Nimeenda Liwale, nimeenda Ruangwa kikazi maana. Nimeona kwamba leo wasanii wa kule wenzetu wanafanya ile kazi kama ni kazi yao. Hawafanyi kama ni burudani. Au labda wafanye kama waonekane na nini. Sasa sisi kwetu huku imekuwa tofauti kidogo. Sisi wengi, walio wengi, siwezi nikasema wote. Unaona? Walio wengi wanafanya ni kama ni leo nimejisikia leo kurekodi, Lizi upo wapi au mtu fulani upo wapi? Upo studio da. Leo na vibe la muziki na nini zile. Naelewa zile. Kwa hiyo ile sasa ile hatuwezi tukafikia lengo.
Yeah, okay.
Ila kama tungekuwa tunaweka au wanaweka kama hii ni kazi, ni kazi yangu, naamini tutafika au watafika mahali ambapo wanahitaji.
Okay.
Yeah.
Issue kubwa ni kufanya kama kazi yao.
Yani kikubwa ni ujue Mkwele, wewe kazi yako huwezi ukaidharau.
Yeah, sure.
Ila kitu ambacho cha kujifurahisha kwamba hata kama leo sijaenda sawa au hata kama hichi sijafanya, kwa sababu leo hii kwamba msanii unaweza kuwa kuna tamasha ambayo anajua kabisa au kuna show ambayo anajua kabisa hii itakuwa na watu wengi. Unaona? Show yani mtu hajulikani au hatujulikani, lakini anasubiri mpaka bwana Mkwele au bwana nani ampigie simu, mwanangu kuna hivi, yani kwamba sisi tunaweka pia maslahi mbele kabla ya nini. Umeelewa? Hicho kitu ni kibaya na hatuwezi tukatoboa.
Okay.
Kwa sababu nakumbuka kipindi nilikuwa Mbagala rangi tatu, kipindi kile Dar Live ndio inaanza anza ile. Unaelewa? Ile tukisikia tu show sisi tunaenda hadi kumuonga MC. Bo, sisi tuna 10,000 hapa 5,000, hata tupande hata dakika 2 tu. Umeelewa? Tuonekane kwa sababu huwezi jua. Lakini nimekuja huku maana yake nikakuta tofauti, yani kwamba mpaka mtu auitwe. Umeelewa?
So wewe ndio kaombe.
So mimi nikaombe show hapana. Mpaka niitwe nipige simu, bwana Lizi kwa nafanyeje hapo? Unaona? Yani kwamba msanii bado hujatoboa, hujafika sehemu yoyote, lakini bado unaweka maslahi mbele. Hicho kitu kitatukosti sana.
Okay.
Yes.
Haina noma, mzee wangu anaitwa Liz Nation. Kwenye dakika hizi umemsikia uzuri kabisa nini ambacho kinawafelisha wasanii wengi wa Nachingwea. Sawa, kwa sababu unaweza ukamuona leo hivi msanii akachipuka tu chap, and then baada ya wiki mbili tatu hivi usimuone kabisa kwenye masikio wala kwenye macho yako. Wapi anaenda sisi waga hatujuagi wapi anaelekeaga, lakini kikubwa kama ambavyo amezungumza Lizi hapo kwamba vijana hamtakiwi kukata tamaa, hamtakiwi kujikubali, hamtakiwi kuamini kama tayari mshatoboa. Hebu tuambie idea ya Konyo ilikuwaje na nini ambacho uliona kwamba inatakiwa ikifanyike hivyo?
Idea ya Konyo bwana.
Au ndio tukiwa studio tu tunavaibuka fresh nini fresh?
Na ile nyimbo ile bwana ni ya muda, yani nimerekodi muda mrefu sana. Ila mimi mara nyingi sana huwa sipendi sana kukurupuka. Yani naweza nikasema takriban mwaka iko studio. Na ili nimeshaisha ni ipo tu, ipo tu. Kwa hiyo ni idea ambayo tu ipo tu ambayo inamgusa kwa yoyote ambaye anahusiana na mapenzi. Kama anajua yeye ashaikuwa na mpenzi, ashai kutendwa, basi ile nyimbo inamhusu.
Kwa sisi ambao hatujawahi kuwa nao kabisa, Sijawahi.
basi itakuhusu. Itakuhusu.
Hatari hapo.
Itakuhusu.
Okay.
Yeah.
Tupigie kidogo tuisikie ngoma yenyewe kwa uchache hapo hivi ni aje? Wakati tunamwangalia mshikaji pale.
Unaweza jiuliza mapenzi na nini? Hivi mimi nimekuwa karani wa mapenzi. Oya mapenzi konyo, oya mapenzi anaua, bora nifunge mdomo achone yasije niua.
Anaitwa Liz Nation kutokea Flash Music.
Yes.
Moja kati ya studio ambazo zinafanya vizuri sana kwa ukanda huu wa kusini. Utakubaliana na mimi kwenye hilo kwa sababu yako madubwana kibao yamepita kwenye eneo hilo.
Yes.
Mimi niseme tu wazi kama ambavyo nilisema mwanzo kwamba mimi ni mpenzi mkubwa wa Okay, na sijui kwa nini Okay imenishika sana kwenye kichwa. Kwa sababu Kuna uvitu fulani hivi upo kwenye Okay.
Amekukuta.
Oya, nakushauri hapo, hebu cheki. Mtu akihitaji kumpata Liz Nation anampata kwa mfumo gani?
Mimi yani kwenye mitandao yote ya kijamii, all digital platform ni Liz Nation, kasoro Instagram ni Liz Nation TZ. Lakini robaki wote ni Liz Nation.
Okay.
Liz Nation, yes.
Kwa maana YouTube kule mjini unaingia kama Liz Nation, Instagram Liz Nation,
Yes. Instagram Liz Nation TZ.
Instagram Liz Nation TZ, Facebook Liz Nation, TikTok Liz Nation na sehemu zinginezo zote Liz Nation.
Yeah. Yeah. Yes.
Bwana, mimi naitwa PB Mnyamwezi. Wako ma PB wengi sana ila Mnyamwezi nikogo mwenyewe kaka. Ishia hapo, chukua hiyo. PB ni wengi, Mnyamwezi niko peke yangu tu. Leo tulikuwa hapa Green View Garden, eneo ambalo ndio ambalo tulikuwa tunafanyia mahojiano ya ana kwa ana ndugu yetu anaitwa Liz Nation. Asante kwa wewe ambao ulichagua Alfa TV kuhakikisha tunakupa hiki chote ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Usiondoke kabla huja subscribe, huja like, huja comment, lakini pia huja share kwa mtu mwingine ili naye aweze kuwa miongoni mwa watu ambaye wanafurahia picha hii ya ngavu yenye utondozi wa hali ya juu sana.